Kuna watu wanakata tamaa, wanarudi nyuma, wako wengi, ni kwa sababu wamefanyia tathmini umma wa Tanzania, umma. Na hii tabia inaendelea, siku walioko mbele wakirudi nyuma, wake zenu watabinafsisha China. Hali ni mbaya, maisha ni mabaya, mfumuko wa bei. Watu hapa hata walinyama siku hizi hamli, labda utokee msiba wa tajiri amekufa, mjipange kwenye buffet. Kila mtu kapoteza matumaini. Na kazi ya siasa, nisikilize, na haya mambo nayosema na huu ugumu naosema hautabadilishwa na mbingu. Mungu aliunda binadamu akampa common sense. Ni binadamu anafanya maamuzi ya kubadilisha maisha. Ndio maana Waarabu jangwani hawana mbuga ya wanyama, hawana mlima Kilimanjaro, wanapokea watalii milioni 20. Nyie mna kila kitu, mnapokea watalii 600,000 kwa sababu tunaongozwa na wajinga. Tulia kamanda, tafadhali sana tuheshimiane. Mbadala wa serikali iliyoko madarakani ni chama cha siasa kingine. Hapa atakuja Yesu hapa. Nchi nzima imepoteza matumaini. Watu wote wamepoteza matumaini nchi kwa sababu ya maskini. Wote. Wote. Mtoe polepole tu, mtoe polepole. Si kazi ya CCM hiyo. Sasa hivi unaweza kupata pombe hata pharmacy. Nakwambia unanunua pombe pharmacy kabisa. Ama unaenda hospitali unaumwa, wakati unaongea daktari anakuuzia konyagi. Kimeharibika sana hii. Peoples. Ndugu zangu, haya mambo hayatabadilishwa na chochote kama hamjengi nguvu yenu na mkaonesha umoja wenu kwa mahaba kwa chama kimoja cha siasa. CCM wakaogopa, wakaona huu umma tukiufanyia mzaha kwenye uchaguzi utakaokuja nchi inaweza ikaharibika. Mtaendelea kuwa watumwa katika taifa hili kabisa, nawaambia mtaendelea kuwa watumwa. Naonea huruma sana hawa watoto hawa. Hawa hawajui wala hawezi kutafakari tunachokisema. Wazazi wao wanaumiza hii nchi. Watakuwa siku moja hawa watakuja kuchapa makaburi fimbo. Nakwambia, mimi nilikuwa jela, mama yangu akaja kunisalimia na babangu analia. Nikamwambia mama, wewe na baba ndio mmeniweka jela. Askari jela akasema kwa nini? Nikasema hawa walikuwa na akili, waliposikia Nyerere anasema kwa katiba hii siku nchi ikipata kichaa watu watashaa. Mama na baba wakuchukua hatua ya kupiga kelele. Leo mimi nimewekwa jela mwezi wa 5 kwa sababu mtu mmoja ana abuse katiba. Hawa watoto hawajui wanachosema hawa. Wanapata elimu mbovu, wazazi wao wasemi. Hawasomi hawa, wanafundishwa kukariri, wanafundishwa idadi ya milima, hawafundishwi kutafuta pesa. Hawasomi hawa, wanafundishwa tararira. Ndio maana mtoto wa waziri wa nchi hii yoyote na mbunge na mtu yote mwenye uwezo, nikiwemo mimi, mtoto wangu aende shule ya kata. Mkenda ni waziri wa elimu, anayesimamia elimu, anayesema ameboresha elimu. Mkenda mtoto wake anaenda international school. International school ada kwa mwaka ni milioni 30 mtoto mmoja, ukiwa na watoto watatu milioni 90. Swali, ukitaka kujua watoto wenu wanakuwa na wasomi, kwa nini wao wanawapeleka wale kwenye shule za milioni 30 ada na wakati kuna shule za bure ambazo wanasimamia wao? Hapa nyie wote hapa, hapa wote hapa, hata vijana wadogo wadogo wote wagonjwa. Wagonjwa wote hapa. Ikija ambulance hapa imetoka Ujerumani, ikaanza kuchukua vipimo mmoja mmoja hapa, wote nyie mnapelekwa emergency. Wote mnapelekwa emergency hapa. Marafiki zetu wadogo unawakuta wamepoteza matumaini barabarani.
Kazi imekuwa ni pikipiki. Mtu anauza shamba eka 10 milioni 2 kwa laki mbili mbili. Tumeenda Tanga. Tanga shamba imeuzwa 20,000 eka. Kijana anabidi auze eka 100. Anaenda kununua bodaboda. Yaani kwamba tumeshindwa kuwa na fikra ya uchumi, hata kutengeneza sera ya kuwafanya watu wawe na kilimo bora na kilimo cha muda mrefu. Mtu anauza shamba